Mupe maji, usema kwingi.
Kusema kwingi gani? Takunywa mai. Kunywa. Mai, kunywa. Kunywa.
Unanimwangia mai.
Hey, sasa mlikuwa na wabatu mlikuwa nasikia bien. Unanimwangia mai. Kwa nikienda kurudi takani kukata kile kichwa kyako.
Fuko kana lwa huruma, ni mwanadamu mwenzako huyu.
Mwanadamu gani sana balikuwa na watu balikuwa najua binadamu.
Kitendo unafanya ni kwanza kabisa.
Wazika.
Unanikwaza, unani mtu. Nakufanana hapa. Ala. Vitendo gani kama vile mama Sefu ufanye vitendo vya hivi?
Mama Siefu na nitamumwangia tena.
Usikale ng'ambo yangu, tuta kuponona. Kikongo.
Chef.
Nani wewe Kasini?
Chef.
Mi huyu mtu hivi mnamwanga maispendi. Mumkausie. Ingo mtamvula kabisa mkanike.
Sawa chef.
Nadhani kila kitu kiko sawa hapa.
Ndio chef.
Pana nenda vizuri.
Ndio chef.
Nione angalia tu usalama. Sisi tunaenda.
Chef, kulikuwa bitonto hapa na mzee wa busara. Yeye kumwangalia mumbote hapa.
Unaniambia nini wewe? Lulia, lulia, lulia.
Chef, kulikuwa bitonto na mzee wa busara kumwangalia mumbote hapa.
Hivi masikio yenu kuna kazi gani masikio hii? Niliniambia nini wewe Kasini? Niliniambia nini?
Chef,
Eh? Niliniambia mtu asiingie huko mulusa yangu mimi.
Alisaka tugeuza bumpanya nyo tukaogopa.
ndio chef.
Unaogopa kuwapanya mimi? Mimi kilu ya nini wewe mamlaka kugeuza mtu atapopo?
Tusamee chef, bali tukuza.
Sio ya. Makini ni isi pole na isia. Kutumainia mgoma na kumbe bule Kikongo.
Ah, na usiseme sana.
Funga
Utuambie bali muuliza nini?
Balikia tukumuuliza hapa asema kama anatokea wapi.
Na naikalaka fasi gani?
wewe. Kamuti. Walikuwa nini?
Baliniuliza kwenye kuko na bakubwa yangu nikabambia, na kwenye sie tulitoka nikabambia.
Ukabambia mnatoka wapi?
Nikabambia si tunatoka Ekwatele.
Ekwatele.
Ndiyo.
Sawa. Ila mimi mnanikasirisha.
Chef, tuliogopa kugeuza.
Hapana, mwanaume ni jasiri. Kama mko hapa mnasimama sasa simba. Mimi naenda. Kasini hivi sirudilie tena hivi.
Sawa chef.
Mumuingize ndani umkausie huyu.
Sawa chef.
Bisilulia gani?
Ah, funga yoka nyanga kalia sombe kako hapa.
Unaona mwangalia bitonto kule. Ah, niende kwa kule.
Attends d'abord que tu me regardes.
Ah, c'est terrible, hein?
Que je la réponds comment?
Je t'aime aussi.
Ah bon, ok, je t'aime aussi.
Papa Nkuya.
Mnashindaje?
Tunashinda bien.
Bayama. Ni hatari batoto manake nachoka.
Naona choka kaka.
Mimi nakwambia.
Nije soko na ulienda.
Kwenye nilienda mtoto yangu.
Ah.
Kama unaona nachoka vumbi hivi. Manake ni hatari. Naenda, nafika, na baona wale watu.
Unawakuta?
Ndiyo mtoto yangu.
Dieu merci.
Boba anasema wale banduku yabo.
Ah.
Beko kukirikitingi. Ila haina mbali na hapa kwa Kiluya. Mimi nakwambia batoto kila kitu kiko, lakini mulikiana kadogo.
Tulikia na basi tega tu hivi wazi papa na tunakia kunayo. Tafuta ya utafuta.
Kweli? Basi kumbe mtoto wangu haina shida, wewe uko na akili.
Niko naye papa.
Sasa hapa habari yenyewe kwako ni kujipanga, mnaenda.
Kesho.
Ile inakuwa ni moya, ila kesho yake msilali hapa. Sasa habari iko hapo ni kusema hivi.
Ah.
Wewe utabakiwa na mfasiria mwenzako. Mimi hapa naanza kwenda.
Nilichoka na mimi kaka
Wewe ungekuwa mwanaume ungepeana vyote.
Hata tu hivi hivi takupiana.
Haya ma. Mapapa nayo inaisha hii.
Ma chérie, mon père a trouvé la solution.
Oui. Ah bon? Dis alors.
Ok. Maintenant, demain, nous irons voir les pygmées.
Oui. Des pigments. Ah bon, je vois. Ok, si on ira demain, alors il n'y a pas moyen qu'on se repose. Je suis fatiguée, la tête me fait mal.
Ok, on part d'abord.
Kesho busubuhi unapeleka vitu bya kwenda kulomba msamaha kwa Shefu Kiluya. Unasikia?
Mama, nishachoka sawa, taenda busubuhi.
Hakuna kuchoka, hakuna kuchoka. Ni kwenda tu kupeleka mizigo, tunamrubulia pale.
Mama, shishasikia.
Sawa basi. Chunga tupumzike hapa kidogo. Daka Bembo tuletee fungulo, tufungule milango. Nikupikie kachakula kadogo, eh? Nikukalangie nini?
Tumayai.
Tumayai, eh? Huko ni kijijini.
Mama, basi yani kijijini basi tulikia na mayai.
Hapa ni kijijini, utatafuta mamayai, manyama, manini.
Mama.
Mwisho usiibe tumayai twa benye twa makuku.
Shia.
Kiluya.
Oye.
Kiluya.
Oye.
We Mwebe.
Chef.
Unakaza kwanza, mtu anakaza sauti. Ni oye kabisa. Yenye ujasiri. Nani Bitonto?
Naam.
Na uvuta usiye kupita.
Basi she baganga ilifo tunavuta sana.
Na hivi miko na furaha kabisa. Make hivi gisi mele lingia, make mukini humu tunataka kuongoza.
Bien kabisa.
Sasa ni msielewa sasa.
Naelewa shefu wangu. Na sie tunashukuru kupatikana.
Ah, mwe.
Hamjambo.
Kobo kobo, hiyo sema kama kwetu.
Sasa mko mnaniangalia ya hivi.
Mama karibu mama. Karibu mama.
Sasa unapenda mama tutosie mecho tukulusia ndoto lika tunakuona.
Karibu. Pokea mgeni. Mama karibu.
Tosia migulu yangu.
Mbona niangalia eh?
Tosia migulu yangu. Mwebe.
Chef.
Nakia kulomba musama, mamangu ananituma na hivi vitu. Kubila vyote vyetu tulimikoseaka. Kwa kulomba musama mutusamee. Muko mnaniangalia sasa vile mwenyewe yanyonaka.
Yeye unapenda tutosie macho tukulusia ndio tunakuona.
Kukuangalia nini? Musama gani akasema unakia kulomba hapa, ha? Bila kusalimia batu unafika tu sasa bitu bibi lileta mama. Sema sama kaseko ile lakini na mko tunamwona na sifa vile. Batu mkuongea bia maana afike tu sasa bitu bibi lileta mama. Ha? Aina kaseko hii.
Mwebe.
Chef.
Kipindi mambo yanatokea yote mgini Kiluya ulikuwa mahututi. Ulikuwa mahututi mahututi kweli. Kitendo kilifanya familia ya mtoto huyu. Huyu kama Veronica huyu. Ilikuwa ni mambo mabaya. Bali toka muhimu mgini bila heshima, bila heshima kujua kama mgini wa Kiluya mnakuwa chefu. Kisha leo tu bitu kusema alombe msamaha kwetu Mikiluya. Na mimi muitike. Biko na akili kweli hivi?
Wala tabina.
Wewe abikuone mwevi manguo hivi abikuone. Kiluya pokea musamaha mamangu na mimi. Unataka kutomboka tomboka vitu gani?
Mimi nilifikiriaga hivi simu itoka bila kusema hata asante. Na mkana na hasira, amkarudiaga tena kwa Kiluya. Mimi wa Kiluya siko tena pesa mimi kuza vitu vibebele mnatuletea hapa. Sina ndio lazima mwewe. Nasema hii mambo ya familia sitaki tena. Nakatala na ile kitabu nankana. Ndio nilisema kama mkia kwetu hivi. Mkoso huko kwa munganda anatamba na TV ndio hii. Mpaka kwa mnyumba. Anaanza kuona na television.
Sultani.
Ala.
Mama sama tu akaseko ndio nakia kulomba hapa.
Eh, bwana pitisha moshi.
Sitaki.
Twende.
Mzee Mwebe.
Kunuka moshi vile.
Mzee.
Mama, ungetulia kwanza. Karibu. Ungetulia.
Mzee wangu, pardon kwanza. Eske huyu alikosaka nini kwanza huyu?
Eh, bwana Bitondo. Unajua muhu mugini wa Kiluya. Weye gisi huko hapa. We ndio unaangalilia usalama wa hiki kijiji. Na mie huyu bwana Mwebe. Kama niko mzee wa hekima mwiki kijiji cha Kiluya, ni sababu ya kuongoza watu. Hii mizigo hii.
Sasa mzee Mwebe. Tunaona huyu mama anajirekoneta kiko na makosa. Basi hivi kosa sio kosa, kosa kurudilia kosa njoo kosa.
Oh.
Anakia luma msamaha. Si unamsikia? Ha? Hata kama alifaka mafuyo anajirekoneta ki alifanya makosa. Ifo unasikilizwa. Unasikia hapa na beshefu tomboka tomboka nini hapa? Ha mzee. Vitu vya bie hivi. Ona babitu. Muko vitu vya bie mule. Ifo kama mimi naiva kwangu nimpelekee shefu, kama vitakala kwangu mimi kama ni vigarde kama ni vikule sawa tu mzee. Hakuna probleme.
Bwana Bitondo, weye njo mwenye kufanya ulinzi huu mgini wa Kiluya.
Aswa pale pale.
Na huyu Kiluya kama mie alinitia mimi ni hapa, alijua umuhimu wangu.
Ndio.
Sasa habari kwako, hii mizigo hii, Mungu kwanza nini? Hii mizigo ibeba uende nayo kwako. Mie na shefu wangu Kiluya tutamalizana. Sawa?
Okay, comme ça mie, mimi narudia tulikia na mama.
Alikena mama.
Nachoka sana. Kwa msa tutakuya tena.
Manake hii mizigo kabisa ni yenyewe muhimu, ni ya kufikiria ndani. Na mama alifika.
Sasa gisi mama iko humu, mwambie hivi, tuki kuja jua anijui. Mwe Bitonto atambaka na manambabuka similiki tumbebe.
Okay, Bitonto, okay.
Haina shida. Eh bwana. Beba huyu mzigo. Fikisha kabisa kunyumba. Si unasikia mama alifika? Zawadi nyingine ngali.
Sawa, sawa, mzee, sawa.
Wewe ndo fikisha hii habari.
Karibu.
Mtu anakaa bwana yake anakuya kumpokelea. Ni nini?
Sijui kukaribisha, karibu.
Hii masombe kwanza, masombe hii. Mwanga masombe hii. Ona. Humu muko manyama humu.
Ile nyama itoke wapi?
Si ule mama baba akaza provoquer vita kama vita ba Mbote. Ule mama akaenda Kalemie. Sasa alikia na bitu, bampatia Kiluya, Kiluya akataka kubeba bitu. Yeye kupatia mimi Bitonto.
Bitonto. Utabeba je bitu wewe peke tu ujukumie juu wewe ni Bitonto? Ujukumie bibitu ukamate we ubebe ukie nabyo kwako, make Kiluya na mutu. Kama Kiluya alibizile iko na sababu yake.
Sikia bibi yangu kwambia hivi, imbwa ni imbwa, hata ikale Bulaya ni imbwa tu. Ule Kiluya hana sawa. Bitu hivi unatoka Kalemie, bitu bya bien hivi. Muko makoli ya bien humu.
Make unatoka Mungu juu ya miungu. Uko na akili ya kudiriger Kiluya, si ndio vile?
Jina langu mbele nani kwanza?
Bitonto.
Général.
Bitonto.
Général.
Bitonto.
Bitu vinaenda ndani.
Kazini Bitonto.
Abe.
Mukazini Bitonto.
Abe.
Washindere kwe?
Tunashinda bien.
Washindwe.
Tunashinda bien.
Washile kwente. Kushile ngaswe kwe. Kwere chaka Bitonto. Bitonto kushere kweche. Kushere kemunike. Kushere kechwekwe.
Ndio.
Kushere nkwe kwe chere kuruya. Wantaka nena?
Ndio.
Wantaka nena?
Ndio.
Okay, okay. Mira kwenda.
Sawa. Nije?
Ah, hii pepo itaniua mimi.
Haitakuua, itakuua je?
Nitakufa.
Hautakufa. Hivi baba kuoni sababu unakuya?
Piko nini?
Na hivi kinsi unakuwa boge kwa mai. Pepo tu inashuka tu hapa, hapa, hapa.
Banasema nini?
Inasema kama uende mupori, utafute mzizi wa minyike na mzizi wa mungonda, umwangilie mugini, mupembe yote ine ya mugini huyu wa Kiluya. Ukishinda kufanya vile, pepo nani mtatoka fuyo humu, ile fuyo haikujulikana leo wala kesho.
Maana yake mimi yo nitie nianze mwangia, mwangia, mwangia.
Ndio maana wewe, mimi sikuwa napenda kukwambia. Ndio si tu walisema vile kwa pepo.
Aha. Hii pepo ya, acha bya bongo bila, hapata kwa kitu, mimi nakwambia, hapata kwa kitu. Depuis le fuma fuyo ishakapita, ishakapita, hapa kwa fuyo ingine tai.
Make wewe na bo mnaanza kupingana. Bitonto, mtu ni masikio. Hapa tu analaka se batu bote bakikufa, beko na mkichwa kyako. Wewe ndio utabeba damu ya bale batu.
Mimi nakuwa shefu.
Sawa. Hivi kama we si ndio uko kisha shefu, we si ndio uko na gérer mugini?
Sasa wewe ndio uchimbe ufave, mimi sitafave.
Mimi sijui ile mzizi wa munyike, kama ni kukupeleka, njoo nikupeleke.
Achana nabo, hapatakuwa kitu. Mpeleke basi mani nikoge basi.
Hakuna makoga. Hivi mpepo kwa natoka mkwambia hapa nashinda kusikia. Kama ni vile tutoke si bote twende kupeleke kule mapori, uchimbe ile mzizi ukuye unayo, uende umwangie busiku, kama ni busiku kule kupembe na ile ya mugini wa Kiluya hii.
Niwekee mbele mai ya kuoga basi.
Sawa, nitakuwekea.
Wende basi uniwekee mai.
Weye Kibulukusu.
Ethiopia.
Naona mzungu yuko anakuya, Kibulukusu.
Eko wapi Ethiopia?
Lampe, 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 lala chini, sambala, sambala, sambala.
Ilampe.
Lampe. Wika lampe mbio kaweye. Lampe, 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 lampe.
Sawa, sawa, Ethiopia.
Lampe, lampe.
Wika tele.
Wika tulia lampe kaweye.
Wika tulia.
Wika tulia lampe kaweye.
Wika pita.
Wika sogea mbele kaweye.
Simama. Simama.
Wika simama mbio kaweye.
We.
Wika simama mbio kaweye.
Daka Bembo. Mimi nakuya hapa kukuuliza, wewe ndio ulikuwa burafiki na mama yangu, kila kitu kyote na mama. Sasa mule munyumba ya mamangu nakuta amuna ni biazi, amuna ni mioko, hakuna hata kimoya. Unaweza kujua mwenyewe aliingia munyumba ya mamangu akabeba bile bitu?
Ndio maneno hii. Lakini mi kusema tu kweli, mimi sijui mwenye alibeba vile vitu vya mama yako, sijui kweli. Ila tu mashamba njo ikwako. Hapa hapa ukisema twende nikuoneshe, twende nikuoneshe. Lakini shefu Kiluya, njo nilisikia eko nasema kama ataibeba ile mashamba, ni neema hivi unakuya we peke. Alisema ataibeba.
Sawa, kwa msami na bafata kule kule kwa Kiluya, banioneshe. Haina vile.
Wende, lakini usinitaye.
Mimi sitakutaya bwana. Mimi naenda.
Usinitaye dada.
Sikutai.
Nishakwambia usinitaye.
Sikutaye.
Unaona hii mambo?
Hii mambo shinyo najiletea mwenyewe.
Hatuna kwanza kule. Si baliendaka hapa beko na jibeba beba. Leo hapa wanaanza kuya kuuliza mambo ya mashamba.
Njoo uone leo, njoo ujione leo. Sasa wa mama yake wana ditia buzungu, buzungu, buzungu. Leo ni utapata maneno. Na kule kwa shefu na mtaya. Utakoma. Mimi naenda langu kwetu.
Njoo nisinzike hivyo.
Utakoma.
Si majaribu ingine hii mayama. Kwanza nilitaka umutukana na huyo alikuwa hapa. Chunga, tamipigililia kumoya. Muko natafuta, muko na kenye muko nanitafuta mweye.
Wewe Kwempa Kwempa.
Chopi.
Mzungu, mzungu.
Kamata mzungu.
Mzungu anakuya kwangu.
Anakuya, kamata.
Chunga nimuone mzungu. Weye, weye Sindano. Kamanda. Mwambie benzako mzungu anakuya kwangu. Mulamuke, mulamuke. Mulamuke tukamuone. Mzungu namuona, kamanda, mzungu. Muona, muona mzungu, kamanda, namuona. Mulamuke.
Mali ya kwetu. Mzungu anakuja, mzungu, mzungu, mzungu.
Wika pite kule, wika. Kaweye. Wika chali chini kaweye.
Mutulie, mutulie. Mutulie. Wewe mzungu, unafuata nini kwangu? Unasema nini?
Bonjour.
Bonjour njoo nini?
Anasema Masiele kamanda.
Masiele.
Anakutukana Masiele.
Masiele.
Sisi tunaliseleka kwa miti kamanda.
Unatukana mimi Masiele. Mwachia kamanda, tamwachia. Asikali.
Yes.
Tulia mbele, mutule masilaha. Wewe uniulize mimi Masiele. Mimi Masiele. Wewe mzungu ongea, unasema nini? Wewe mzungu tulia, wewe uongee, huyo aongee.
Nikatulia mbele kaweye.
Umwacha ongee. Ongea. Wikaseme mbio kaweye, wikaseme mbio. Wewe mwache. Unaongea nini wewe?
Tukakia meda rapport.
Raporo njoo nini? Ongea mzuri.
Wikaseme mbio raporo njoo nini? Hatujui raporo.
Tukakia meda habari.
Habari ya kutoka kwa Kiluya. Kiluya anasema nini?
Chef Kiluya anamshusha Kamuti Kalemie.
Kamuti ni mzima? Kamuti. Asa Justina?
Justina ashakufa.
Justina wangu anauawa. Nani alimuua? Kiluya. Kiluya anacheza na akili yangu. Wewe Chopi.
Bwana Mateo.
Unasikia?
Anakufa kamanda.
Nakumbuka mazuri ya ule wangu mtoto. Mama. Tamuonesha. Wewe kwepa kwepa.
Kamanda.
Ubaweke mukasho. Weka pita kumbele wewe.
Sogea kule.
Kanyangala kata kanyio aka. Kaimbwa.
Kapita kule kukasho.
Mwende na bwanaka.
Kamanda, Justina yuko mzima kamanda.
Mie nasikia mubaya. Echopi.
Huruma te.
Kumbuka vile nilikuwa nampenda Justina. Huyu Kiluya anacheza na akili yangu. Mama ulinipatia dawa, tamuonesha.
Sawa kamanda.
Usiku kati kuya kwangu kuoga.
Sawa sawa.
Kila mtu apate lawa. Sawa. Asikali.
Yes.
Asikali.
Yes.
Makali yanipanda, mutaweza, mutaweza.
Tutaweza kamanda.
Mutaweza, mutaweza.
Tutaweza kamanda.
Makali yanipanda sana, makali yanipanda. Tamuonesha Kiluya. Tamuonesha kama mimi Kabwe niko mzima. Tamuonesha. Alizani niliniua. Echopi huko. Echopi.
Huruma te.
Takuonesha kama niko mkubwa yako mie kamanda, mie Kabwe. Chef wa cricketing. Tamuonesha Kiluya mie. Asikali.
Yes.
Asikali.
Yes.
Mimi nyumbani. Sawa kamanda. Usiku kati ni kuoga lawa. Unasikia?
Sawa kamanda.
Usiku kati ni kuoga lawa. Ile mababu alinipa. Unasikia?
Ndio kamanda.
Unajua hii habari yenye unaiongea kijana, mimi naisikia na mu mugini wetu wa Kiluya ni mugini wenye kuwa na maendeleo. Haituna hapa kwa juu ya kusema hivi kesho wala kesho yake moto huyo wake mwiki kijiji. Sijui wewe bwana Bitonto uko unasikia je hii habari?
Unaona mzee, tusikose ile batu baiko na washwa mulicho na banavala lunettes anajikuna yule ya licho. Tusikunye mai pa kichwa. Uko sous-chef. Au tuambele mambo ya maendeleo maendeleo. Wewe ndio uko tu proche na Kiluya. Wewe kisha kuongea naye.
Mie nishaongea na chef kila kitu. Ni maendeleo huku mwingine. Ndauza parcelle Kalemie. Mie sitabakia mwa hii kijiji. Kama hamtaki kuendelea, muache.
Amujambo.
Jambo mama.
Karibu mama. Karibu tena.
Mnanisuka esa vile mnyonaki. Sasa mimi nakuya na kule kunyumba mamangu nakuta miogo hakuna, mabitu yote mamangu alichaka, mabiazi byote hakuna. Binaenda wapi? Msinitonone macho vile. Mniambie kama bitu ya mamangu kwenye inaenda.
Twataka amani ndani ya nchi yetu Kongo. Hatutaki vita vya kupasua ubongo. Hivi kwa nini tusiwe na usikilizano sisi Wakongomani? Japo wote tu wa familia moja, tuwe kwa umoja, tuishi kwa umoja, tushikamane kwa lolote lile, hakuna ubaguzi, ubaguzi wa vyama, ubaguzi wa kabila, tusiwe na ubaguzi, maana sote tu pamoja. Ya mnyama mkali, I'm ready, ninashuka. Na uambieni tena maana Wakongomani, maana pasipo amani hapana kitu cha fahari, hakuna kitu kitaendeka ndani ya nchi pasipo amani. Madini si tunayo, kila kitu si tunavyo, la amani njo inatukosea ndani ya nchi yetu. Inabidi sote tuwe pamoja, tuungane mkono